Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi na karibu tena. Mwenda zake msomaji hodari wa habari Catherine Kasavuli ametajwa kuwa mtu mlezi, mama, binti na mwanamke aliyependa kuomba Mungu. Familia, marafiki, wanahabari wenzake na viongozi wa kisiasa waliokusanyika katika kanisa la Friends International Centre kwenye barabara ya Ngong jijini Nairobi kwa misa ya wafu walimkumbuka Catherine kuwa mtu mnyenyekevu na mkarimu ambaye siku zote alikuwa na tabasamu. Kasavuli aliaga dunia tarehe 29 Disemba mwaka 2022 baada ya kuugua saratani na atazikwa Jumamosi wiki hii katika kaunti ya Vihiga.
Mwendo wa saa 4:30 asubuhi siku ya Alhamisi, mwili wa marehemu nyota wa runinga Catherine Kasavuli uliondolewa katika hifadhi ya maiti ya Lee na kuelekezwa katika kanisa la Friends International Centre kwenye barabara ya Ngong kwa misa ya wafu. Hapa familia, marafiki, viongozi na wanahabari wenzake walikusanyika kutoa heshima zao kwa Catherine au Kasav jinsi alivyofahamika.
She was very prayerful. She took care of me. She educated me. She made me laugh. She played with the neighborhood kids, and they used to say, "You have the coolest mom out there." She would come and play shake with us. And one of the things that she really tried to instill in me was humility.
Catherine was my best daughter. Huyu mwingine iko tu ni mzuri, anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best.
Her life, a life well lived, and all the positive things that she taught us and all the wonderful memories that will remain with.
She was there for me when I got each of my children, was very helpful and guaranteed I had a shoulder to stand on whenever I was down.
Wale waliofanya kazi naye walimtaja kama mlezi aliyependa kuwainua wengine katika sekta ya wanahabari.
That mom who for over 3 decades was in your living rooms every evening of almost every week, delivering the major happenings of the day with a familiar and friendly smile.
It's been a big, big loss to the broadcasting industry. There will only be one Catherine Kasavuli.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji hapa nchini KBC Samuel Maina alimkumbuka Kasavuli kama mfanyikazi aliyejitolea ambaye alitekeleza majukumu yake kwa utaalamu wa kiwango cha juu.
And the wonderful Catherine did good. Whenever she went on air, you wouldn't be worried. She would deliver the bulletin. Catherine trained many people in KBC in the time she was in KBC.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa walimtaja Kasavuli kama mwanamke aliyetia fora katika taaluma yake.
A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen.
Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life, a person who performed her duties with excellence, always ready to help.
Let us have a way of ensuring that these heroes that we celebrate in death are celebrated even in life. We want something national, a national monument, something that we can remember Kasavuli for.
Catherine Kasavuli aliaga dunia Alhamisi tarehe 29 Disemba mwaka 2022 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta akiwa na umri wa miaka 60 baada ya kuugua saratani ya mlango wa uzazi. Atazikwa Jumamosi wiki hii katika kijiji cha Zululu huko Tigoi, kaunti ya Vihiga. Amemwacha mwana wa kiume Martin Kasavuli. Sifa alizomiminiwa marehemu Catherine Kasavuli ni ishara tosha ya alama aliyoacha maishani mwa wote aliohusiana nao.
Mola amlaze mahali pema malkia wa televisheni. Nancy Okware nikiripoti kutoka katika kanisa la Friends International, Nairobi.